Vipi kuhusiana na ndugu yangu Rajabu? Anaonekana sio mtu ambaye mwenye matashtiti.
Sio mshamba.
Kwa hiyo kumbe wakati wa vitu vingine ogani.
Nakwambia ukweli kabisa, Rajabu sio mshamba. Na Rajabu ni amesoma, ana akili, understanding, born here here town. Anaelewa kila kitu. Sio mshamba wa mtu yoyote yani.
Kaka vipi, mbona tusogeze?
Shida sana ya kumpata mtu ambaye mshamba alafu akaujua mji ndio changamoto.
Kwa hiyo Rajabu
Lakini mwanaume ambaye ni kama Rajabu sio mshamba, hangaiki, yupo namuona.
sawa, ndio maana harusi ikawa ni smart, haina mbwembwe.
Smart, haina mbwembwe, kila kitu ukiliona kiko on point. Tunasubiri tukutane kwenye sherehe.
Sema safari hii dada yangu Shilole umepata mwanaume
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
kijana ametulia, smart, hana mbwembwe, kijana wa watu anafanya kazi.
Huo ni ukweli. Nashukuru Mungu.
Hongera kwako bwana dada yetu Shilole.
Asante, asanteni sana jamani. Kwani nyinyi si ndio nimewaleta shemeji yenu kama mwakilishi wenu?
Kabisa.
Kwa hiyo ni heshima kwenu, mjipongeze wote.
Na za mjini tulivyosikia kwamba Shilole tayari umeshakuwa na ujauzito.
Nafunga mimi.
Ni kweli Shilole? Hili ni la kweli Shilole?
Taongea baadaye.
Wewe kama wewe, kwa nini umeamua kufunga ndoa kimya kimya?
Wewe, hawa maswali tushaachana nao.
Eh?
Hawa maswali tushaachana. Kufunga ndoa kimya kimya, kuna mtu anafunga ndoa kimya kimya?
Okay, tuambie kuhusiana na
Jamani, si ndoa nimewaonyesha jamani, ndoa kimya kimya, si msingejua. Ndoa kimya kimya nimewasha postia na nimeolewa. Hiyo ndoa kimya kimya.
Lakini inasemekana kwamba umefunga ndoa usiku, Shilole.
Wapi usiku sio ndoa haifungwi. Wewe ni Muislamu Kristo?
Mimi Muislamu.
Haya basi maswali tunayajua. Ni maswali tunayajua. Kitu kinachotakiwa kidini cha kwanza, mtu akitaka kuolewa aolewe haraka. Mtu akitaka kubadilisha dini abadilishwe haraka. Mtu akishakufa azikwe haraka.
kama upepo.
Huo ndio Uislamu. Haya, unataka kusemaje wewe? Wewe ni kafiri? Nimefuata njia za Mwenyezi Mungu anazotaka.
Sema Shilole, mbona aina zimewahi kuisha mapema?
Sisi zimeisha jamani, hizo zinaenda ndio zimeisha kabisa. Sasa na kwa sababu naoga natumia blush kubwa mara nyingi.
Okay. Ni kweli baada ya ndoa tutarajie kwamba tutakuja kufanya sherehe baada ya mwezi mtukufu?
Sio ni kweli, hiyo ndo iko hivyo. Kwa nini unasema ni kweli?
Okay.
Na maana wewe ndo unatoa hela ya shughuli yangu, unatoa hela wewe?
Sitoi mimi, natoa Baba Levo.
Sasa wewe subiri mwaliko. Ana hela mbwa wewe. Subiri mwaliko, naye anasubiri mwaliko vile vile. Kwa hiyo wote hapa tunasubiri mwaliko.
Okay. Sawa, labda tutegemee itafanyika kama ilivyokuwa mara ya kwanza au tunaifanya kiaina.
Hapana, hii ni zaidi jamani. Hebu msifananishe mambo ya ajabu. Usifananishe kifo na usingizi. Tusubiri.
Kuna watu wanasema kwamba ile ndoa umefunga kwa Zamaradi.
Sio nimefunga kwa dada yangu Zamaradi. Sio wamesema, ni kweli tumefunga.
Kwa nini unapenda kufunga ndoa kwa mastaa wenzako?
Hata kwako ningekuwa na ukaribu na wewe tunaishi vizuri, ningekuja kufungia kwako. Kwa hiyo kwa Zamaradi, kwa sababu ni dada yangu naishi naye vizuri, nimeamua kufungia kwako kwa sababu Zamaradi ameolewa na ana mume na ana familia. Yes.
Tumeona Baba Levo alikupa usia akakwambia uache ubouncer, uache nini.
Umeanza wewe unaujua. Baba Levo ni mtu wa kuongea, nishamzoea. Unadhani angeongea nini kama asingeongea hivyo? Ili mumsikie. Lazima ongee hivyo ili mumsikie. Right? Yes. Watoto wangu wote hamjambo? Hatujambo. Shikamoo mama. Marhaba. By the way, what's the name?
My
You?
name is Kevin Matala. My name is Joseph Shamadi. My name is Lawrence Sebastian. My name is Ikram Amin. My name is Patricia.
All right. Today is a Monday, right?
Yes.
What's the subject today you are studying on the class? I'm a teacher, Shishi Babe, by the way, all right?
Kwani sikutaki weka maiki babu.
Uh-huh.
Sasa una rekodi hii ni content ya watu, unatumia umeweka kamera.
What the subject today you are classing on? Tumeelewana au? Ehe, nijibuni.
Kuharibia mwenyewe taratibu.
On English, please.
Wewe na mic yako.
Mathematics. Science.
Mathematics? Mathematics, science? Biology, English? Mbona, I need your voice.
Kiswahili.
Uh-huh.
Mathematics.
Uh-huh.
English.
Uh-huh.
Science.
Uh-huh.
Bio.
What's the meaning biology? Tell me. Uh-huh. I need your voice.
Science.
Science, the biology. Science is the... Umeshindwa wewe. All right. Who's the teacher do you admire the class? Yani shule nzima. Who's the teacher? Mwalimu gani mnampenda katika shule yenu?
Wote. Are you sure? Yes. Hampendi mwalimu wa Kiingereza? Napenda. Kwa sababu gani? Naomba jibu la mtu mmoja. Ehe.
Anatufundisha vizuri.
Anawafundishaje vizuri?
Mfano,
Ehe. Nipe mfano. Tell me, tell me, tell me. Yes.
Tukishindwa anatusaidia kwenye jinsi
Kwenye nini? Kama?
kama lugha,
Ehe. Twende, hujakosea, please, just go. Ehe.
kuongea English.
Kama vipi? Okay, all right. Sometimes the teacher on the class, if you're speaking English, he say, I mean, she say or he say, today like I see the learning too much from the since morning. Okay, if you want to go at the home, believe me, your teacher. Chukueni kama mimi ndio mwalimu wenu nawafundisha somo la Kiingereza, guys. Understand me. Sisikii sauti zenu.
Yes.
Do you understand me?
Yes.
Okay, today I have a subject of the why from the morning learning is too much. Why? Geography. Masanja, you answer. Why? All right, I'm come backing. I'm going to the another subject. Please remind why I asking you my question. Kwa nini mvua inanyesha leo tangu asubuhi mpaka saa hizi? Okay? I'm coming back. Give me your teacher. Chukueni kama mimi ndio mwalimu wenu nawafundisha somo la Kiingereza, guys. Understand me. Sisikii sauti zenu.
Yes.
Do you understand me?
Yes.
Okay, today I have a subject of the why from the morning learning is too much. Why? Geography. Masanja, you answer. Why? All right, I'm come backing. I'm going to the another subject. Please remind why I asking you my question. Kwa nini mvua inanyesha leo tangu asubuhi mpaka saa hizi? Okay? I'm coming back.